Baba. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Ndugu zangu, naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mlezi wa bodaboda Kivule CCM. Tupo hapa kwa niaba ya kuamshaamsha viungo vyetu na kuweka mambo yetu sawa, kwa niaba ya kuandaa kongamano kubwa au mchezo kama huu kubwa zaidi katika kata yetu ya nini? Ya Kivule. Ndugu zangu, mimi leo nimekuja kwa niaba, kwa nafasi yangu ya ulezi, si ndio? Nafasi yangu ya nini? Ya ulezi. Nimekuja kuungana na timu ya Simba na timu ya nini?
Ya
Ya Yanga zinazofanya mchezo wao leo katika eneo la shule ya Kivule Sekondari, si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Vijana wote wamenifuata, wameniomba mchango wangu na nimewapa. Ni uongo kweli? Ni uongo kweli? Vijana power! Vijana power! Ndugu, maliza hichi, njooni tukae chini, kama tuweke mbuzi au tuweke ng'ombe, tuipige kata nzima ya Kivule. Nadhani kama Bihimba Nasoro Mpaya nikiwa mkazi wa Kivule na ni kijana wa Kivule. Michezo kwanza ni afya. Michezo inawafanya vijana wawe sehemu moja. Michezo inawafanya vijana waweze kuondokana kwenye mambo ya ovyo, ya kuvuta bange, ya kuwa wezi na mambo ya mengine ya ovyo ovyo. Mchezo kama mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni ajira. Tumemwona mfano Mbwana Samatta. Alianzia kwenye mpira wa mtaani kama hivi, lakini baadaye akafanikiwa kwenda Kongo, baadaye akaenda wapi? Uingereza, Ulaya. Mimi nadhani vijana wenzangu na vijana wa bodaboda mkae muamini kuwa huu mpira mnaocheza au hivi vipaji mnavyoonyesha leo, mkiwa serious na mkionyesha vipaji zaidi, mnaweza kufika hatua kubwa zaidi ya hii mliofika hapa leo. Ndugu zangu, mpira ni ajira. Mpira ni ajira. Mpira ni afya. Wito wangu mkubwa ni serikali kupitia waziri wa michezo, muda umefika wa kuandaa fungu, wa kuandaa akademia za huku mitaani kwa niaba ya kuibua vipaji vya vijana wa mtaani. Sio tu kung'ang'ania mpaka wamuone ni kijana ajikongoje mwenyewe, ajipambanie mwenyewe, ndio leo Simba na Yanga wamfuate na kumsajili. Mimi nadhani kama serikali wakiandaa akademia nyingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vipo ni vipaji vingi, kuna vijana wengi wanafanya vizuri. Sema shida kubwa tu support hawana ya watu wa kuwasupport. Nchi zote zilizofanya vizuri, Ghana, Nigeria na nchi zingine zote, waliandaa akademia za michezo ya mpira katika nchi zao.
Sisi mnaotuona hapa ni madereva waendesha bodaboda wa Kivule CCM A. Tuna timu zetu mbili, tuna Yanga mashabiki na Simba mashabiki. Kwa hiyo tunaandaa bonanza kwa kupashapasha mwili kuweka sawa. Sisi wenyewe Simba na Yanga mashabiki wote ni bodaboda wa Kivule CCM. Baada ya hapo kuna bonanza kubwa linaandaliwa litakaloshirikisha vijiwe kama vinne. Kuna frame 10, kuna CCM, kuna stendi ya Mbondole, kuna njia panda shule. Kwa hiyo haya mnayoona ni maandalizi, tunajiandaa, tunapasha pasha misuli, tunajiweka sawa.
Ubaya, ubaya. Mimi naongea hapa ni captain wa mashabiki wa timu ya Simba kijiwe cha bodaboda CCM A. Si hatuna maneno mengi. Najua wanaongea kwa sababu wametufunga juzi, hivi vitu vya kawaida. Kwa timu yetu tunavyoiona ni timu ambayo hatari. Kwa uko mbele hatutaki lawama. Hatutaki watu wafukuze viongozi, hatutaki nini. Leo tunawaonyesha sisi hasira za Jumamosi. Tunamaliza kwa hawa washabiki wao. Yaani leo tunapiga, tunaua. Yaani tumemaliza hivyo tu. Hatuna maneno mengi. Angalia boli uwanjani. Na kuongezea mpira kwa jina naitwa Idrisa aka wa Msanga.
La kuongezea hapo
Kuongeza Kisarawe.
La kuongezea nikiwa kama msemaji wa timu. Wameakanyaga. Wameakanyaga. Wakisikia ambulance inapita huko asijue mgonjwa anapeleka wamana. Tunaua tuenda kuzika Msanga japo sio kunjani. Oa wameingia, tunayamaliza, tunayafikia.
Kuja kuwakilisha leo tunawachinja hawa Simba kwa mara nyingine tena. Kiroho mbaya, ubaga ubaga. Unaona vitambi hivyo, tunakata vitambi leo. Leo mimi mwenyewe ndio Diarra. Wananiita mchina wa Kivule. Naomba niwakilishie kwa nini kwa kuwabishia hao wanachama wa Simba. Sisi mimi na sio, sasa Simba huzo ni asia.